Wewe kama msanii tungetaka tujue ni challenges gani mnapitia kwa Kenyan music industries.
Okay, challenge ni kibao kwa mziki. Kitu ya kwanza ni support. Unapata yani wasanii wengi tu yani kwa industry yani hawajashikana, wasapotiani ile sana. Kila mtu ako na ile ustadom yake anaiprotect. Na si mbaya, lakini pia wasanii washikane juu tukicreate interest, yani tukiwa wengi tuna create interest kwa hii mziki, ndio si wote tutamanuva, unaona.
Anacheki,
Lakini sasa tukikaziana bana, hatuwezi fika mbali, unaona.
anacheki,
Challenge ingine bado tunapitia bana ni mapromota, media houses, unaona. Media houses hazitaki kupush local content ile sana, nataka tupush content za nje, unaona.
anacheki,
Na ukienda huko nje unapata ngoma zetu hazichezwi.
anacheki.
Ukienda hata country ingine kama Nigeria hakuna msanii wa Kenya anacheza. Ukienda South Africa hakuna, lakini kuja hapa Kenya sisi ndio tunacheza hawa wasanii wao. Si ati wako incompetent, wako fiti, lakini tunafaa kuconsider pia our own, unaona. Yeah, man.
So Smady, ningetaka utueleze sisi kama mafans, juu actually I'm part of your fan. When did you join music industry wewe kama Smady?
Na mimi nilianza kuimba kimbo kitambaa.
Ulianza kuimba kitambo? Na ulianza kuimba through Mbogi Genje ama kuna vile ulikuwa umeanza before sasa mpatane?
Nilikuwa napiga hardcore dancehall, but hiyo style ilikuwa successful hivyo sana. Na nikakam nika develop hii style ya Sheng Master yenye sasa unaona mayouth wengi wanatumia. Yeah, man.
So nyinyi kama Mbogi Genje, more of a group, mnakuanga ni kama a family. So tungetaka kujua ni nini inawakeepingi nyinyi kama Mbogi Genje kama family.
Muziki unajua ni ya kuunite watu, unaona. So hatuwezi kuwa ati separated juu ya vitu ndogo ndogo. Alafu si bado hatuna ile stardom mingi, unaona.
Anacheki,
So bro wako ni bro wako, unaona. Nataka kuwa hata design gani, unaona. So si napenda muziki, najua hii muziki ndio maana unapata tu tunakuwa pamoja hivyo kama MG, hatuwezi tokana, unaona.
anacheki,
Na bado si ni ma role model ya wa wasanii wengi, ma upcoming, ma watoi pale nje, unaona. So unaona pia hiyo kusplit pia tena inafanyanga yani inaua ile ina kill vibe, unaona.
anacheki,
Na vibe ndo kila kitu, unaona.
anacheki.
Yeah.
So tungetaka kujua like nyinyi kama Mbogi Genje, a music group yenye ilianza tu kitambo na saizi bado iko relevant, unlike music groups zingine zenye zilianza kitambo saizi hata tulishazisahau. Nyinyi kama Mbogi Genje, what ni move gani huwa mmetake to kukuwa relevant kwa industry hadi saizi?
Kitu ya kwanza ni si tunatambua Jaja, si wakati tumeweka Jaja mbele. Jienda anapeana hizi vitu, unaona. Kitu ingine ni discipline. Unajua hii muziki ni kaa kuwa na duka tu yani, unaona.
Nacheki.
Kosa kufungua duka kesho makastoma watakutoka, unaona.
Tunaelewa.
Kosa bidhaa fulani kwa duka kesho makastoma wataenda kwa duka ingine, unaona. So ukiwa na ile discipline tu unajua wenyewe mafans wangu wananitegemea juu ya muziki, unaona. Utakuwa unajituma, unaingia studio, unapigia hit yao safi hapo.
Ndio hiyo. Shukran manzi. So today tulikuwa na msanii wetu anaitwa Smady Tings General mwenyewe.
Kuzombo.
Tupatane the next show.
Haiko tifu.
Shukran.
Double Genje.